Sasa tujifunze jinsi gani ya kujaza drafti mbili. Zikiwa mbili kama hivi, unajazaje? Hatua ni zile zile. Utaanza juu, utapenyeza hapa, utakuja chini, utakwenda kushoto, utakwenda juu, utapenyeza chini, utakuja hapa, utakuja chini. Kwenye hii draft hii ya kwanza tulikuwa tukifika hapa, umeona hapa, tukifika hapa tunaenda hivi kwa sababu ilikuwa moja, lakini wakati hizi ni mbili, tukifika hapa sasa tunakuja chini. Kwa hiyo utakuja chini, utachomeka sindano yako, utakuja hivi, utakuja huku, utapenyeza chini, utakuja hapa, utapenyeza hapa, utapenyeza hapa, utapenyeza chini, utapenyeza hapa, utapenyeza hapa. Na wakati unapenyeza hakikisha hapa unaacha nafasi kubwa kidogo, sio kubwa sana wala sio ndogo, ili wakati wa kuja kujaza iwe urahisi kwako wewe kujaza. Utapenyeza hapa, utapenyeza hapa, utapenyeza hapa, utapenyeza hapa, utapenyeza hapa. Hatua ni zile zile. Kufuma mashuka ya Kigoma ni rahisi sana, ni rahisi mno. Utakuja chini, utapenyeza hapa, utarudi hivi, utapenyeza hivi, utarudi hivi, utapenyeza chini. Hivi ndo unavyojaza drafti mbili. Ukitaka kujua jinsi ya kujaza drafti hizi mbili, angalia video zangu ambazo nitakuwekea kwenye description au kwenye comment, utaangalia. Kama hujaelewa utaandika ni sehemu gani hujaelewa, utaniandikia kwenye comment sehemu gani ambayo hujaelewa.